Tukupongeze wewe kwa makusudi leo hii ukasema kwamba nataka nionane na watendaji pamoja na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa kweli tumefurahi na tumefarajika sana, na karibu sana mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu Kamishna, miongoni mwa hayo, kwa kweli wilaya Micheweni tunakabiliwa na changamoto nyingi sana, kama alivyoeleza katibu hapo, kuna changamoto hii ya udhalilishaji. Kwa kweli changamoto ya udhalilishaji imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Mimi napenda nipongeze sana kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya Micheweni kwa mashirikiano makubwa ambayo wanatupatia wilaya. Nikwambie tu kamishna, sisi tunafanya kazi bega kwa bega kwa mashirikiano ya pamoja. Nathubutu kusema hapa OCD wangu 8 za usiku nikimpigia tu kashika, na ikitokezea tunakwenda field tunaambatana pamoja. Kamati ya ulinzi ya wilaya Micheweni, kwa kweli mashirikiano yetu ni makubwa. Doria za mara kwa mara tunazifanya kwa maeneo yote ya Micheweni ili kuweza kudhibiti haya matendo ambayo yanajitokeza, ikiwemo wizi wa mifugo, ambacho hichi ni kilio kikubwa ndani ya wilaya. Tunaripotiwa hizi kesi zinazohusiana na wizi wa mifugo. Naomba sana kamishna, kwa pamoja hili tulikalie kitako na tuweze kutafuta namna gani ya kuweza kulitatua tatizo hili. Ikiwa mimi mkuu wa wilaya, miongoni mwa majukumu yangu ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia ni suala zima la kuweza kudhibiti wizi wa mifugo pamoja na wizi wa mazao. Ndio maana leo hii nakwambia miongoni mwa changamoto ambazo mimi wilaya Micheweni zinanikabili ni suala zima la wizi. Vile vile wilaya Micheweni inakabiliwa na changamoto kubwa ya utumiaji wa madawa ya kulevya, ikiwemo kuuza hizi pombe bila ya kibali chochote. Vile vile upikaji wa pombe za kienyeji kiholela. Kiupande wangu napenda niombe nilete ombi hili kwako, tujaribu kukaa pamoja na watendaji wetu, tuwape elimu kuhusiana na suala zima la rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki. Tunatambua kwamba rushwa itaturejesha nyuma katika maendeleo yetu.
Mimi nasema hivi, kwenye masuala ya uzalishaji kuna watoto wadogo wale wanadhalilishwa kweli, lakini kuna mtu ana umri wa miaka 18 au ana miaka 20, yule anakaa chake, mimi nakaa Konde, tunawasiliana, huyu kabakwa, huyu mimi naona hajabakwa, isipokuwa tumewasiliana. Kwa hivyo hapa tunataka tufanye mtindo mmoja, ushauri wangu, tunaenda kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa marehemu Aboud Jumbe Mwinyi. Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi nafikiri ilikuwa masuala ya ubakaji nayo ilikuwa yako hivyo hivyo, lakini alikuwa anafanya hivi, umemtia mtoto watu mimba, basi ilikuwa hukumu zinaenda sehemu zote mbili, mwanamme na mwanamke.
Mimi kamishna, na ombi langu kwako. Ombi langu ni kituo cha Makangale cha polisi. Kule kuna mahoteli, kuna vitega uchumi kibao, lakini kituo cha polisi hakina hata pikipiki. Kwa hivyo naomba uonewe huruma kidogo, kwa sababu tumefunikwa na msitu. Mtu kuvuka msitu bila ya gari ni shida, na uhalifu unatokezea, unakuja kwa maboti kule kisha unarudi. Tunaomba usafiri mheshimiwa.
Ombi langu kwako bosi, kupatiwa askari wa kike katika kituo chetu cha Matangatuani.
Jeshi letu la polisi, jukumu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanakuwa salama kwa kusimamia sheria za nchi, kwamba kila mmoja anazifuata na yule anayekwenda kinyume lazima achukuliwe hatua za kisheria na vyombo husika vikiwemo jeshi la polisi. Sasa kwa hapa kwetu Zanzibar kwa ujumla kuna changamoto ya haya makosa ya udhalilishaji, makosa ya dawa za kulevya na makosa mengineyo. Lakini kero kubwa ni haya makosa ya udhalilishaji, dawa za kulevya kama ambavyo waheshimiwa wakuu wa wilaya wamesemea, na makosa mengine haya ya wizi wa karafuu, wizi wa mifugo, wizi wa mazao na kadhalika.
Muhali ndiyo chanzo kikubwa cha kuendelea kupelekea shida hii ya haya makosa kuendelea kuwepo siku hadi siku. Wadhalilishaji wanaofanya makosa hayo wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vituo vya polisi, wanafikishwa mahakamani. Mwisho wa siku kesi hizo zinaharibika, wadhalilishaji wanarudi mtaani, wanaendelea kubaka, au wakati mwingine hata kesi hizo zinaishia huko mitaani kabla ya kufika mahakamani. Sasa wote kwa pamoja tukisema hatutaki udhalilishaji, hatutaki uhalifu wa dawa za kulevya, wizi wa karafuu na makosa mengine, ni jambo ambalo linawezekana. Na niseme katika mapambano dhidi ya uhalifu ambao ndio jukumu letu la msingi, hatutakuwa na huruma kwa mtu yeyote yule, awe ni askari polisi, awe ni mwananchi wa kawaida ambaye tutabaini ni sehemu ya kuendelea kukumbatia uhalifu huu, sita kushughulika naye na kumchukulia hatua kali za kisheria za kinidhamu. Aliyeajiriwa kwa kufanya kazi ya polisi afanye kazi ya polisi ya kulinda raia na mali zao kwa kusimamia sheria na taratibu zote zilizopo. Mhalifu ashughulikiwe kwa uhalifu wake aliofanya na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaeleza wazi kabisa, na nimetoa maelekezo kuanzia sasa, kesi zozote za makosa ya udhalilishaji, kesi zozote za dawa za kulevya zikifunguliwa kituoni, kesi hizo zishughulikiwe ipasavyo na zipelekwe mahakamani. Nimeelekeza mwananchi yeyote yule aliyekuja kuripoti kesi kituoni ya kosa la udhalilishaji na mtuhumiwa akakamatwa, ushahidi ukakusanywa, alafu kesho tena anarudi kinyume nyume kusema kwamba hili swala sisi tumeelewana, tumefanyaje, nimeelekeza akamatwe naye akae ndani. Anakuja kusema sijui imekwendaje imekwendaje, nimeelekeza akamatwe akae ndani, hakuna kutoka, aende naye apelekwe mahakamani kule. Ni sehemu ya kuendelea kuvuruga au kuchangia uhalifu kuendelea kuwepo hapo. Lakini pia pale atakapoonyesha mwananchi yoyote kushindwa kutoa ushirikiano kwa lengo la kuwezesha kukwamisha hiyo kesi isiendelee, nimeelekeza pia mwananchi huyo naye tumkamate na kumshughulikia ipasavyo, kwa sababu polisi hawaji kuwachukua hao huko nyumbani kwenu kwamba uje ufungue. Wewe umetoka nyumbani kwako umekwenda polisi na kuripoti mwanao au wewe umefanyiwa kitendo cha udhalilishaji, hatua zote zimefanyika, alafu baadaye tena unakuja kugeuka na kubadilika kwa sababu unazozijua wewe, aidha umepewa pesa au umeelewana kwa namna hiyo. Nimesema hiyo biashara haipo, na nimesema kwa sababu swala la muhali limeingia mpaka hata kwenye akili za baadhi ya watendaji wenye dhamana za kusimamia sheria hizo, kwamba askari nitakayekuta naye kesi hizo amezichezea chezea, ameingiza muhali kwenye hilo, ajue tena hiyo nafasi ya kuendelea kulitumikia jeshi la polisi hana. Afanye kazi huko za uganga wa kienyeji, za kupiga ramli, uvuvi na nyinginezo. Tunaelewana ndugu zangu? Manake tunataka kila mmoja atekeleze wajibu wake.